Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Jumatatu tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 2020. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 aya ya 17 mpaka ya 21. Tusikilize somo lenyewe. Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Neno la Bwana. Wapendwa, Mtume Paulo anawaaga wazee wa kanisa la Efeso, na kwa kuwaaga hao anaaga waumini wote wa Efeso kupitia wawakilishi wao. Anawaaga akiwataka waige mfano wake. Anawaachia mfano wa unyenyekevu. Kwa unyenyekevu ana maana ya kujisahau yeye mwenyewe katika kuhubiri neno kwa watu wa Efeso rai yake, bali katika kila kitu alikuwa anatekeleza mapenzi ya yeye aliyemtuma, yaani Yesu, na mahitaji ya walengwa kwa ajili ya uokovu wao. Alijitoa bila kujibakiza. Katika hali hii alivumilia kwa ujasiri mabaya yote kutoka kwa Wayahudi. Kwa ujumla, Wayahudi walikuwa wapinzani wa Injili ya Yesu, si tu kwa maneno, lakini pia kwa kutumia nguvu. Walikuwa wanatumia kila njia kuzuia Injili isienezwe. Na Paulo kwa uhodari kila njia kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa. Wapendwa, Bwana Yesu aliwaambia mitume wake akisema, angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iweni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 16. Paulo alikuta mbwa mwitu kila mahali, na hivyo aliwakuta hao mbwa mwitu na kule Efeso.
Kwa busara aliweza kuhubiri neno kwa watu wote, na kwa upole na unyenyekevu alitimiza wajibu zake kwa wote. Kutumwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu kunahusu kanisa la Mungu katika ujumla wake na kwa kila muumini. Ni lazima kujifunza kutoka kwa Paulo. Hila za shetani kupitia watu wa aina mbalimbali au mashirika au serikali katika mataifa mbalimbali limepitia na linaendelea kupitia katika hali hasi na ngumu, lakini kutangaza neno la Mungu. Vivyo hivyo na muumini binafsi naye anasongwa kwa namna nyingi na hila za shetani. Kwa mfano wa Paulo, ni lazima kuwa mnyenyekevu katika kuzishika amri za Mungu na kuwa na busara katika kufuata mafundisho na miongozo ya kanisa. Timiza wajibu wako kwa unyenyekevu. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.
Angalia mimi ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Angalia mimi ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Muwe wenye upole, tena muwe na busara, muwe na busara kama za nyoka. Muwe wenye upole, tena muwe na busara, muwe na busara kama za nyoka. Mtachukiwa na watu wote, lakini atakayevumilia yote atakombolewa. Angalia mimi ninawatuma, mimi ninawatuma, nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Angalia mimi ninawatuma, nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Muwe wenye upole, tena muwe na busara, muwe na busara kama za nyoka. Muwe wenye upole, tena muwe na busara, muwe na busara kama